Mapenzi ni kama majani yaotayo popote, sio mimi na wewe, bali ni msukumo wangu na hisia zangu kwako. I love you binamu.
Karibu.
Mrs. Makanzu, umefikaje ndani mwangu?
Nimefika tu, unataka nifikaje?
Unaweza kuniambia umefuata nini hapa ndani?
Ajabu kunikuta.
Kwa hiyo ushaona ni vitimbi ulivyonifanyia toka awali havitoshi, umeamua kuja chumbani kwangu nigombanishe na mume wako, si ndio? Si ndio maana yako hiyo?
Basi kama ni uchonganishi, wewe ndio wa kwanza kuleta uchonganishi humu ndani. Hapa nimekuja tu kukwambia nimekuona ulichokuwa unafanya na mwanamke wa shemeji.
Mrs. Makanzu, umechanganyikiwa? Wewe umepagawa?
Kwa mimi taila.
Inawezekana vipi nitoke na mke wa kakaangu?
Kwa hiyo mimi nakuongopea.
Naanzaje kwa mfano?
Sasa mpaka nikuongopea labda kwa kipi?
Bwana nyamaza kimya.
Usininyamazishe kwa sababu ushahidi ninao. Tena usininyamazishe na usininyoshe kidole. Sio unanielewa? Sio hujafanya. Wewe unakataa? Subiri nikuonyeshe. Inawezekana kama sio wewe. Una hapa hapa, kwani hapa uone? Una hapo hapo, kwani hapa uone? Nani huyo? Tena sio moja. Umeona? Nani huyo? Taima sana. Sio wewe.
Anyway, hizo picha alipiga nani?
Usitaki kujua nani kaka. Si sio wewe.
Shemeji, basi mimi nikuombe kitu. Nipo chini ya miguu yako. Usije ukatuma sehemu yoyote hizo picha na usimuonyeshe mtu yoyote yule.
Upo tayari kufanya unacho yani ambacho mimi nataka.
Ya, nipo tayari. Unataka nifanye kazi gani?
Kwa hivyo hujui mimi mtoto wa kike nikiingia ndani kwa mwanaume natafuta nini au nataka nini? Naweza kujielezea. Kama ulivyokuwa unafanya na mwanamke wa shemeji mule ndani. Tena sasa hivi.
Hicho tu.
Yaani hapo ukikata hizi picha akirudi namuonyesha.
Utafuta?
Tukishamaliza nafuta mbele yako. Kataa uone hizi picha nenda kumuonyesha.
Sawa.
Ndio bwana Matembele.
Ah, sasa sio kawaida yako kunijia chumbani bila appointment.
Ni kweli sio kawaida yangu, lakini unajua toka upate tatizo lile nimekuwa ni mtu kujali kwa kila wakati, kwa sababu lazima nijue maendeleo yako, unaendeleaje pale ninapopata nafasi.
Lazima nije nikuone ndugu yangu.
Bina, mimi nashukuru sana blaza yangu. Hakika ni mtu ambaye uliyesimama kunipambania mimi. Sio baba, sio mama, wala sio familia yangu ambayo nimezaliwa nao tumbo moja. Kumbuka hata siku nilikwambia undugu sio kushare majina ya ukoo, ila undugu ni kusaidiana wakati wa matatizo kama hivi.
Basi sawa, usijali kuhusiana na hilo kwa sababu kujaliana ndio wajibu wa ndugu wanayependana. Kwa hiyo hilo ndo shaka. Lakini mimi nimekuja hapa leo na jambo jipya kidogo. Pale ofisini kuna nafasi moja imebakia ya wazi ambayo nilikuwa napendekeza wewe ukaishike ile nafasi, yaani ufanye kazi pale, ambayo nimeona wewe inakufaa ungeingia kazini na kuliko kukaa ndani tu kushinda, unaboreka hivi.
Mungu ndo anayejua blaza, atakulipa. Mimi nashukuru kusikia hivyo pia, na nipo tayari kuanzia wakati huu. Mimi sijui nikushukuru vipi tu. Binafsi mimi nakutazama sasa hivi ndo kama baba, mama kwangu, ni mtu ambaye ulinisimamia kila wakati. Nilikuwa mtu ambaye kila jamii inanishangaa kila sehemu nikipita. So mimi nakushukuru.
Ya, Matembele.
Na asante sana. Siku zote nilikuwa natamani nipate kazi. Cha kukuahidi mimi nitafanya kazi kadri ya uwezo wangu.
Sawa, iko vizuri, lakini kitu kikubwa ofisini pale naomba uwe tu kawaida. Nikisema kawaida, sio kwamba kwa sababu mimi ni ndugu yako ofisini naimiliki mimi, basi wewe ndio uwe juu ya watu wote. Kuwa na adabu, kuwa na heshima na kila mtu, mtoto, mzee, utafanya kazi vizuri na utakuwa na maisha yako, utajitegemea ndugu yangu.
Mimi hilo nikutoe wasiwasi. Mimi sio mtu wa majivuno, mimi sipo hivyo. Sitokuangusha blaza. Sasa maisha yetu ndio yale yale tu. Tulikotokea unajua, sio wakishua. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu na kuahidi pia sitokuangusha.
Basi sawa.
Utaratibu wa ofisi nitaufuata.
Nashukuru kusikia hivyo. Basi acha mimi kidogo nikapumzike, tutaongea vizuri baadaye. Matembele, hii ni nini?
Hicho nilinunua tu, nilinunua dukani kwa ajili ya matumizi ya kwangu mimi binafsi, kwa ajili ya kusetia setia nywele zangu, kufunga nikijisikia. Sasa unajua?
Nywele hizo za kufunga hii?
Nilinunua tu kama emergency.
Hii si cha kike hiki. Ulinunua emergency kufanyia nini? Ulifanyia kazi gani? Unanifanya mimi sina akili nzuri eh? Yaani unataka kuniambia mwanamke wa makanzu ndio unaishi naye wewe sasa hivi?
Sio kweli brother. Aliingia tu ndani mara moja kuja kunisalimia. Nahisi katika heka heka zake za kujishikashika labda akakiacha kwa bahati mbaya. Usinifikirie hivyo brother.
Hivi mimi nikuletee maji hapa, alafu niweke hichi sikioni, nione kama kitadondoka kiurahisi hivyo. Unanifanya ni mtoto mdogo eh?
Hapana brother.
Sasa haina shida, wewe ni ndugu yangu, lakini kwa hicho unachokifanya naomba ujirekebishe. Leo nimekuta mimi, je, inakuwaje akiikuta makanzu au mkaufanya huo ujinga wenu makanzu akawaona, na mimi atanichukuliaje kama ni ndugu yake? Kwa nakuomba jirekebishe, sijapenda hiyo tabia,
Nimekuelewa brother.
sitaki uchafu hapa nyumbani kwangu, unanielewa?
Sawa Bina.
Sihitaji jirudie tena hii tabia, umenielewa?
Jinga wewe.
Si.
Na mimi hapa siwezi kuacha, kama kuilamba, kama kuing'ata, kama kwenye makochi ama kwenye kitanda, wenye unanipa ndo vinanibamba. Wow.
Naona mwenyewe unaimba.
Ndio naenda kazini sasa hivi.
Ya, mimi nawahi kazini, sitachelewa kurudi lakini. Ya, nataka niwahi kazini, nimechelewa sana. Unajua kuwahi.
Yaani kila siku kuandaa kama mtoto mdogo.
Nashukuru.
Wewe pumzika.
Sawa shemeji, nitakumisi.
Usiniite shemeji bwana.
Oh. Okay, samahani, I'm sorry. Acha niwahi kazini hapo zile nitarudi. Nitakumisi sweet. Basi natosha.
Ndio.
Hivi bro, sawa.
Mbona mpaka sasa hivi hujaenda kazini?
Umeme ulikatika, nilikuwa nanyosha nguo. Sasa nikaona kwenda kazini nguo imejikunja sio vizuri.
Kwani nguo unayo hii moja?
Mavazi mwenyewe nimefua.
Sasa mimi nilikuwa natarajia sasa utawahi kule kazini. Na nilishakwambia kwamba leo kazini mimi sitodamka. Inabidi uwahi wewe kwa sababu kuna watu kule wapokee. Unafanya nini?
Ila samahani brother kama nimekosea.
Hii ni nini?
Nakosa uhuru wa kutumia. Nabaki kujiibaiba tu. Kuna muda natamani nikukamie. Nakosa muda. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Hivi wewe huwezi kupishana na mimi mpaka unikele?
Salamu ni lazima, pia ina heshima yake.
Yaani wewe Makanzu basi, yani ukimwonaga mtu kapumzika basi si unaonaga wivu.
Mimi naye tumekuwa maadui kwa muda mrefu.
Wewe nani? Unajifanya umekuwa?
Mbona bado ndoo moja, ukishaweka hii ndoo tayari itakuwa nishajaza. Oh, kuhusu hata usijali.
Kumbe unanikataa mimi kwa sababu ya huyu mpuuzi. Unafanya uchafu na wanadamu hapa.
Ili ni onyo. Utakaporudia tena nitakuua.
Mama, na uchawi naacha. Sikia. Nakupa onyo iwe mwanzo na mwisho kuwapa adhabu za ajabu ajabu watu kama hawa. Ukija kurudia tena nitautoa uhai wako. Na leo sitakuacha hivi jinsi ulivyo, lazima nikupe adhabu ili ujue kama mimi Nungu wa Nungu Nungu ni nani katika hii dunia.
Nilikwambia, siwezi kukaa kuona dadangu anazulika kipindi mimi nipo.